Utakumbuka miaka kadhaa iliyopita kulikuwa kuna mjadala katika nchi yetu kwamba Tanzania ijiunge katika umoja wa OIC kwa sababu kuna maslahi mengi yatapatikana pale, na Waislamu walikuwa na ndoto ya vyuo vikuu. Serikali ikajiridhisha ikasema hakuna tatizo lolote, lakini wakatokea watu wakasema hapana, haya ni masuala ya udini, mnawaingiza mnapendelea dini moja, nchi itakuwa nchi ya Kiislamu. Hatimaye jambo hili likafutika, Waislamu wakalikubali kwa shingo upande, wakanungunika, lakini mwisho wa siku wakasema dini ni ya kwetu, nchi ni yetu sote. Kundi moja la jamii linapojitwisha amana ya kuzungumza kwa niaba ya wengine bila ridhaa yao, hiyo haikubaliki. Katika dini zetu, ndugu zangu, kuna masuala ni masuala ya kidini ya kisheria, na kuna masuala mengine ni masuala ya kidunia ambayo yanaamuliwa kidunia dunia. Sote tunakubali kuwa serikali yetu iliyopo madarakani imepatikana kwa njia ya halali kidemokrasia. Tunakubali vile vile kuwa tunaongozwa na katiba ambayo ndiyo sheria mama katika mfumo wa kisekula wa kidemokrasia. Serikali ambayo ndiyo tumeipa dhamana ya kutuongoza imeona yenyewe kuna maslahi kama nchi kuwekeza katika masuala ya bandari yetu kwa taasisi au kwa kampuni ambayo inaitwa DP World. Sasa ili iweze kupata baraka ya uwekezaji huo na baraka za wananchi, haiwezi kamuuliza kila mwananchi mmoja mmoja nyumbani kwake, bwana yeye unasemaje, unakubali? Itakuwa ni serikali ya ajabu sana. Inapita kwa wawakilishi ambao wamechaguliwa, ambao ni wabunge, kwamba nyinyi ndio mnawakilisha wananchi wa Tanzania ambao ni milioni 60, na wawakilishi yetu ambao ni wabunge kwa asilimia kubwa wakasema ni jambo zuri, lina maslahi mapana ya nchi yetu. Mhimili wa tatu ambao ni mahakama, watu wamefungua kesi, imeenda mahakamani, mahakama imeona hapana, hili swala liko kisheria, liko vizuri. Kwa hiyo mihimili mitatu yote, serikali, bunge, mahakama, zote zimeona kwamba hili jambo linafaa. Kama vile haitoshi, wataalamu na watafiti mbalimbali wameleta mifano na kila kitu kuonyesha kwamba ni jambo ambalo litakuwa lina maslaha makubwa na Tanzania katika uwekezaji huu wa bandari. Kwa bahati mbaya sana, yamejitokeza matamko ya kupinga uwekezaji huo kutoka katika taasisi kubwa ya dini, na waraka sasa hivi unasambazwa na kusomwa katika nyumba za ibada, nyumba mbalimbali za ibada, kwamba hili jambo sio zuri. Waumini wengi tunafahamu sisi na wananchi wengi wa Tanzania wako vijijini, na waumini wengi ambao wamepelekewa waraka huu wako vijijini, ni watu wa kawaida. Anaposomewa waraka kama huu na viongozi wa dini, impact yake ni nini? Wengi wao watapata tabu sana kuamua kwamba sasa tunaamua kitu gani. Watapata tabu wamsikilize nani sasa? Tumsikilize huyu tunamchagua kwenda bungeni kiongozi wetu, tunamchagua kuwa rais, au tumsikilize huyu ambaye anatuongoza katika ibada? Tumsikilize nani? Kwa mantiki ya kawaida, wengi watawasikiliza viongozi wa dini. Sasa hii itajenga hisia kuwa viongozi wetu wa serikali, yani bunge, mahakama, hawaaminiki, sio watu ambao wanalitakia kheri taifa. Na hii itapeleka waumini wengi baada ya hapo wakakabidhi uhuru wao wa kidemokrasia wa kujiamulia, wakakabidhi vichwa vyao kwa viongozi wa dini. Hasa inapofika wakati wa uchaguzi sasa, badala ya kwenda kuchagua anayemuona anafaa, atapeleka kichwa chake kwa kiongozi wa dini kumwambia, katika hawa unadhani yupi nimchague? Je, ikatokea kama ile ilitokea wakati ule. Hapa ndio tutakuwa tunavunja ule muhimili wa demokrasia. Hapa ndio tutakuwa tunaligawa taifa. Viongozi wa dini wanatakiwa wawe na busara sana, wanatakiwa waangalie maslahi mapana ya taifa zima. Sisi kama Waislamu, dini yetu inatufundisha kuwa maslahi ya umma siku zote yanatangulizwa kuliko maslahi ya kikundi, na tumekuwa tukifanya hivyo mara nyingi sana. Dini yetu inatufundisha unapokabiliana na madhara mawili, chagua dhara lenye nafuu zaidi ya jingine. Yote ni madhara, lakini chagua dhara lenye nafuu zaidi. Sasa tuchukulie kama uwekezaji wa bandari kwa DP World una madhara, chukulie hivyo basi, kuigawa nchi kwa misingi ya imani kuna madhara zaidi kuliko uwekezaji huo. Kama viongozi wetu wa serikali, bunge na mahakama wamekosea, sawa, wao ni binadamu na wanaweza kuwa wamekosea, hayo ni madhara, lakini kuwapoka nafasi zao, kuwanyang'anya nafasi zao za maamuzi ambazo wamepewa kihalali kwa mujibu wa kidemokrasia, hayo ni madhara makubwa zaidi yatakayojitokeza huko mbeleni. Kwa hiyo Uislamu unatufundisha hata kama kuna madhara, angalia madhara yenye makubwa zaidi ndio usiyafanye, fanya dhara ambayo lina nafuu zaidi. Na wanasihi tuendelee kujadili masuala haya ya bandari kwa utulivu, tuishauri serikali kwa hekima na tuwaamini wawakilishi ambao sisi tumewachagua wako bungeni na tumewapa madaraka ya kuamua kwa niaba yetu kwamba watafanya kazi kwa niaba ya maslahi mapana ya Watanzania wote. Na tuipe fursa serikali ithibitishe azma yake. Time will tell, itafika wakati tutaona matunda. Tuipe muda ifanye shughuli zake, na kama kuna madhara ambayo yatajitokeza yataonekana. Mbona kuna mikataba mingi ilifanywa kimakosa huko nyuma, imekuja kuvunjwa huko mbeleni. Lakini hali hii ambayo tunakwenda nayo, ndugu zangu Waislamu, katika nchi yetu, kama hatutaizungumzia inaweza ikasababisha mpasuko mkubwa sana wa kijamii. Tunapoingiza masala ya msingi kama haya tukayapakaa na rangi ya kidini, kusema kweli, kutoka katika mzunguko huo itatuchukua muda mrefu sana.